Hivi karibuni kuna wimbi limeibuka la watu hususan wenye tamaa ya mahari kutumia kipindi hiki ambacho wanafunzi wa shule za msingi na sekondari ambao wapo likizo kutokana na ugonjwa wa korona kutumia fursa hiyo kuwaozesha wanafunzi au watoto wao kwa wanaume. Kwa mfano, hivi karibuni huko katika kata ya Msa, wilaya ya Arumeru na mkoa wa Arusha, wazazi wa mtoto mwenye umri wa miaka 12 walitaka kumwozesha mtoto wao kwa mwanaume mmoja mkazi wa kata hiyo, lakini kabla hawajafanikisha nia yao hiyo ovu, jeshi la polisi kwa kushirikiana na baadhi ya wananchi tumefanikiwa kudhibiti tukio hilo na kuwakamata baba mzazi pamoja na mwanaume aliyetaka kumwoa mtoto huyo. Na kwa bahati mbaya sana, nasema kwa bahati mbaya sana, mchezo huu mchafu unawashirikisha baadhi ya wazee wa kimila, viongozi wa serikali za vitongoji na vijiji wenye tamaa ya fedha pamoja na mifugo. Sasa mimi nasema na ninasema kwa dhati ya moyo wangu, kamwe hatutakuwa na huruma na wala muhari kwa yeyote ambaye atamwozesha mtoto wake au mwanafunzi wake kwa sababu za kutaka vifedha au mali. Na kama kuna yeyote ambaye amepokea mahari, kama kuna yeyote ambaye amepokea mahari kwa mtoto wake, hakika itampeleka jela. Na kama kuna yeyote alikula hela ya ushenga kwa kufanikisha zoezi hilo ovu, nasema ataitapika. Na kama mwananchi wa kawaida, jirani wa kawaida au ndugu na jamaa alikula chakula katika sherehe hiyo, kitamtokea puani. Natoa wito, ukisikia kuna mzazi anayetaka kufanya hivi, ukiona kuna mzazi anataka kufanya hivi, au hata ukihisi, toa taarifa haraka kwa jeshi la polisi kabla hayajakukuta makubwa.